Katika kaunti ya Nairobi zinaendelea kupanda huku takwimu zikionyesha visa 6,100 vikiripotiwa. Kwa mujibu wa viongozi wa kidini, zaidi ya matukio 140 huripotiwa kila siku na wanaoathirika zaidi ni walio na umri kati ya miaka 18 na 50. Kaunti za Nairobi, Narok, Kiambu ndizo zilizoathirika zaidi.
Thank you so very much. When you are ready, just try.
Tuzingatie hasa kabisa vile tulivyoambiwa kuwa dhulma ya jinsia inaathiri mtu kivyovyote vile, na tusipotilia mikakati kama vile tunavyofanya siku hii ya leo tukishirikiana na hili kikundi na hiki kikundi kiko hapa, hatutaweza kuangamiza hizi dhulma za jinsia. Tuzungumzie tu pia kidogo, tunaangalia kuwa kuna kitu ambacho tunaita kama emerging trend ambayo imetokea hasa katika jiji letu la Nairobi. Hizi ni dhulma za jinsia kwa watoto vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Na hapo tukifanya na pia tukizungumza vile tuko na nyinyi hapa, ni kuhamasisha watu kuweza kuwaelezea dhulma hizi ni, services ambazo tunapeana ni bila malipo. Hata ukienda kwenye kituo cha polisi, hakikisha ile P3 ambayo unajaza hailipiwi.
We do hereby commit to break the silence about gender-based violence stigma through reviving gender-based violence dialogue and sensitizing religious leaders on developing a sermon guide that will sensitize or sensitively address contemporary issues in our faith that will target adolescents, boys and girls of all ages and the community as well.
Kijiji wa Sukuma.